Kuja hapa kukaa, umake sure nimekula, nimetengeneza nywele, yani kila kitu iko sawa. Kama kwetu ndo siwezi fanya kazi kama hizi, wewe ndo nani unataka nifanye hizi kazi?
Oh babe, I love you, sitaki kuangusha. Nini saa hii ona? Umebadilika. We saa hii nyumba inakaaje shwari? Hizi vitu unaweka mpaka kwa mlango. Hmm? Hii nini?
Kwani unatakaje?
Hmm?
Kwani
Wageni wakikuja hapa itakuwa picha gani? Ona, ona, ona.
wewe ulinileta hapa nikuwe maid? Si utafute msichana wa kazi.
Hmm? Hii ni vitu gani hii sasa?
Kama unaona haikufurahishi, tafuta msichana wa kazi huku unamlipa pesa akuwa anafanya kazi. Mimi hujaniandika hapa nikufanyie kazi.
Una raise nani voice?
Si wewe, kwani unataka unaona uko na mwingine hapa mwenye unafanya raise voice. Si, kama unaona nyumba haikufurahishi, tafuta msichana wa kazi. Huku nileta hapa nifanye hizi kazi.
Tafute mfanya kazi na kazi yako ni gani hapa? Na ndio tumeoana tu juzi juzi.
So ulikuwa unafikiria mimi ni maid wako, si ndio? Mimi nilikuja hapa kukaa, umake sure nimekula, nimetengeneza nywele, yani kila kitu iko sawa.
Ehe, okay. After doing that, huwezi fanya hata usafi ya nyumba.
Yeah, siwezi fanya. Ndio maana watu waandika wasichana wa kazi, umesikia? Mimi si msichana, na kama mimi ni msichana wa kazi niambie mimi ni msichana wa kazi.
Msichana wa kazi tunaishi single room.
Yes.
Tumia akili bana.
Nitumie akili. Kwani unaona natumia samadi?
Huyo msichana wa kazi atalala wapi? Na wewe kesho ndio utaanza kulalamika hapa tu. Wewe mfanyikazi, wewe mfanyakazi kazi.
Ona huyu. Mi siwezi, unasikia? Utangoja sana nikufanyie kazi. Siwezi fanya kazi yako.
Hebu toa hizi vitu hapa.
Sitoi. Kama unaona ikufurahishi wewe mwenyewe toa.
Nasema toa hizi vitu hapa.
Nimesema sitoi. Kama unataka toa mwenyewe ndio hizo. Uko na mkono pia wewe bebe ukipeleka.
Mnaanza hivyo. Ndio ati nini nini ananipiga. Mimi hakuna kitu naweza kufanyia.
Wakati ulikuwa unanikatia, ulikuwa unaniambia nakuja kukua maid ama uliniambia utakuwa umeniweka maisha mzuri. Sasa hii maisha ndo mzuri, nilikuwa nafanya hizi kazi. Kama kwetu ndo siwezi fanya kazi kama hizi, wewe ndo nani unataka nifanye hizi kazi?
Okay, sawa. Ni sawa. Wewe ulikuwanga mpole, unaongea na sauti nyororo. Eh? Oh babe, I love you, sitaki kuangusha. Nini saa hii ona? Umebadilika. Eh? Oh, juu umejua sasa ni wewe ndio kwa hii nyumba. Sasa una take over. Eh?
Hapo nilikuwa natafuta tu njia, ukishaniingiza ndo nikuonyeshe sasa mimi ni nani, na ndo hiyo utaona.
Lazima uchange.
Siwezi. Hapa kama unataka ni change, leta msichana wa kazi. Kutakuwa na change.
Kwa kazi na nakulisha. Wewe unafanya nini?
Kwani sio ni kazi yako, unafaa unilishe? Ama unataka ni basi, kama unaona huwezi afford kunilisha, nitafute mtu mwingine huko nje akuwe ananilisha.
We. Hizo nini zote nimewesti kwako, hizo resources zote alafu ati unatafute mtu mwingine huko. Unalipa ndio uende.
Si ni kama mimi nilipe.
Eh.
Utangoja sana.
Ulipe hizo gharama zote nimekushughulikia ndio uende.
Mimi utangoja.
Si umesema yani mimi ulikuja hapa umechapa. Eh?
Mimi nikakuja kama nimechapa, ama wewe ndo nilikupata umechapa?
Eh. Haya wote tulikuwa tumechapa.
Si wote, ni wewe.
Na nikajikaza nikakutengeneza. Sasa hivi unataka, eh? Sasa uko displayable window shopping. Sasa hivi wanakuona. Sasa hapo uko kwa window shopping. Eh? Wakipita tu masimu. Hmm? Kwanza simu yako hiyo. Naona tukitumia simu moja kwa hii nyumba.
Simu moja. Wewe ndio ulinunua hiyo simu? Hata hujui ilinunuliwa na nani, unasema tutatumia simu moja.
Tunatumia simu moja kwa hii nyumba.
Hakuna kutumia simu moja.
Eh.
Umesikia?
Sina kuona kila saa unatoka na simu nje. Unaenda kuongea na nani?
So inakuhusu, simu ni yangu. Mind your own business, umesikia? Kila mtu kuna simu yake. Wewe wakati unatoka na simu yako ukienda huko nje, nani anakuchunguza?
Yaani ni vile tu tuko na mtoi. Yaani wewe. Yaani ni vile tuko na mtoto.
Sasa kama tungekuwa na yeye ungefanya?
Ungekuwa ulitoka hapa ungekutana na vitu zako hapo kwa mlango.
Na siweke hata saa hii, siweke.
Ngoja mtoi akue.
Hakuna cha kungoja mtu yako, anaweza survive bila huyo, bila hata usaidizi wako, umesikia? Wanaume ni wengi huko nje.
Okay.
Kuna wenye wanataka watoto.
How comes unasemanga hivyo na nakupata jioni hapa? Unasemanga wanaume ni wengi huku nje. Na nakuja jioni nakupata bado huko.
Unapika sapa hapo.
Sasa unataka nikuprovie, si ndio?
Yes, utoke hapo uende.
Nitaprove na uta regret.
Mimi ni regret.
Eh.
Kitu na regret maybe ni vile nimespend kwako. Kwa gharama zote.
Umespend hata nikipiga hesabu hata ifiki 5K.
Kwako. Unajua huwezi ona. Unajua muonangi. Amuonangi si wanaume tukijituma kwenu amuonangi.
Hey.
Eh? Amuoni. Na ni vile sisi hatuwezani kupiga mahesabu one by one. Eh?
Ati mwenzangu kupiga mahesabu.
Eh.
Mimi niko na notebook yenye nilikuwa naandika vitu zenye ulikuwa unanifanyia. Nikitoa hata haiwezi fika 5K, umesikia?
Ah, ni sawa. Haifiki 5K but mimi najua nimegharamika kukulea.
Haiwezi.
Eh.
Umenilea?
Eh.
Kwani wewe ndio umenipeleka shule kuanzia nikiwa mdogo?
Kukulea kwani ukiishi hapa nani anakulea?
Kwani nakanga tu nikikutegemea?
Nani anakushughulikia? Oh. Sawa. Ndio maana unakuja na vitu zingine hapo zenye mimi sijagharamia. Na huna kazi.
Sina kazi.
Eh.
Venye natokanga nikienda kwani naendanga?
Uta explain unatoa wapi hizo vitu.
Okay.
Eh, uta explain.
Nita explain soon.
Hmm. Kuna vitu unakuja nazo hapa. Kwanza kibeti hukuanga nayo.
Ati sikukuanga nayo.
Hmm. Kibeti mimi sijawahi kununulia. Ulitoa wapi pesa ya kununua kibeti kama hii?
Kwa sababu huwezi afford bei yake.
Na ulitoa wapi pesa?
Nilikuwa nayo, si naenda kazi.
We una kazi, kazi gani unaendanga? Marafiki, kwenda kwa rafiki ndio kazi. Unarudi na vitu kama hizi.
Eh, eh.
Utachunguza.
Fanya utafiti.
Hebu toa hizi vitu hapa.
Hakuna kitu natoa, nimesema sitoi na naitwa sitoi. Wewe unaweza toa.
Siku itafika tu. Toka, amka. Unakaaje na vitu kwa kiti? Ona. Hiyo common sense. Nguo wiki mbili hujafua nguo.
Unanunua sabuni?
Hiyo pesa nakuachangu unapeleka wapi? Kumbe ndio unanona nazo vipodozi hapa.
Sini ya chakula. Mtu anasema ana spend, ana spend, hata hawezi afford pesa ya nywele.
Ati? Ati pesa?
Huwezi afford pesa ya kushuka nywele.
Mimi nikulishe tena nikuwekee nywele.
Eh.
Eh, Mungu atanisumbua bana.
Sasa hata usianze kujichocha. Oh.